Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Afya Yako kinachokujia kila Alhamisi kuanzia saa 11 hadi saa 12. Karibu sana katika kipindi chetu ambacho kinakuangazia ni masuala gani ya kiafya yanayoathiri bara letu la Afrika kwa ujumla na mambo gani ambayo yanaathiri hasa hizi nchi zetu za kanda ya Afrika Mashariki. Kwa leo tungependa kuzungumzia masuala ya afya yako ya akili, yani mambo ambayo yanaathiri watu wengi katika hii Afrika, lakini hawaichukulii kwamba ni jambo kubwa. Watu wengi wanaugua wasiwasi, watu wengi wanaugua kuchanganyikiwa na akili, lakini watu wanaichukulia ni kama oh, amerogwa, oh, ana jini, na ni mambo ambayo lazima tuyapatie kipaumbele. Leo katika studio tuko na mgeni wetu ambaye atajitambulisha kwa majina yake na ni lipi analofanya, na pengine ataweza kutueleza zaidi kuhusu magonjwa ya kiakili. Karibu.
Asanti Bi Nayla. Kwa majina naitwa Ahmad Akasha, Assaid Akasha. Daktari kwa wakati huu yani. Nafanya kwa hospitali ya Soba.
Okay.
Nashukuru kupatiwa hii fursa ya leo kwa kuzungumzia baadhi ya vitu kuhusu afya ya akili au magonjwa yanayoathiri watu.
Mm.
Kwa kitu cha kwanza taanza na kusema kuwa afya bora hulingana na vitu vingi.
Kweli.
Hulingana na vitu vingi. Vile tunavyokula, vile tunalala,
Mm. Mm. Mazingira yetu, makazi yetu, pale tunapoketi.
mazingira yetu, mazingira yetu, pia wale watu ambao tunaketi nao.
Ndio. Mm.
Sawa? Kitu cha kwanza, wanasema akili bora, afya bora.
Afya bora.
Akili bora inapatikana wapi? Ndani ya mwili bora.
Naam.
Sawa?
Ndio. Kwa hivyo
Swali ambalo tunajiuliza inakuwa nini? Akili bora au afya ya akili ni nini?
swali zuri sana, pengine unaweza tuarifu afya ya akili ni nini, ama watu wanaifaa waichukulie ni kama ni nini?
Sawa. Afya ya akili kwa njia rahisi sana tunaweza sema ni kuwa ni uwezo wa kufikiria, kudhibiti hisia,
Mhm. Mhm.
tabia na uwezo wa kuweza kubadilishana mawazo.
Mawazo na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo hapo tumeangalia hisia, tumeangalia tabia, tumeangalia mahusiano na watu tofauti tofauti, na wewe mwenyewe pia kiakili, sio? Okay, pengine unaweza tuambia kipi zaidi kuhusu afya ya akili?
Uhusiano wenyewe baina ya watu unafaa kuwa uhusiano mzuri.
Kweli.
Kuna uhusiano mzuri, kuna uhusiano mbaya, kuna uhusiano ambao una hasira, haufai.
Yaani kwa ufupi, wale watu ambao wanashindwa kudhibiti hisia zao wanaweza kuwa wako na shida za kiakili.
Naam.
Wow, kwa hivyo kihasira ama pia katika furaha.
Naam. Naam. Naam.
Oh?
Na tukiendelea mbele zaidi tutapata kuona kuna vitu zaidi.
Ah.
Yaani tukiangalia masala ya afya ya akili,
Naam.
akili yenyewe au tuseme ubongo mwenyewe ni kama kituo cha stima.
Kituo cha stima. Tafadhali tueleze zaidi.
Tuchukue na huo mfano, tuchukue na huo mfano.
Okay.
Vipi? Stima, sasa hivi tuko televisheni. Stima ikiwa ni chache hatuwezi ongea kwa mikrofoni kila.
Kweli.
Na ikiwa ni zaidi pia inakuwa pia ni shida.
Imekuwa shida, ndio.
Sio? Bas akili yenyewe au ubongo wenyewe unafanya kazi
Kwa mtindo huu huo,
kwa nafsi mtindo huo huo.
yani
Kukiwa na ziada au kukiwa na nuksani,
nuksani, yani pungua.
kwa hali zote mbili tunapata tuna shida.
Okay, kwa hivyo kama yani tunaweza sema kwamba ubongo una stima ya aina yake ambayo ikizidi inakuwa shida na ikipungua pia inakuwa shida.
Stima kivipi? Tuangalie furaha. Furaha sana au kutofurahi.
Mm. Mhm.
Sio?
Naam.
Hasira pia. Kila mtu anakasirika, lakini inafaa kuwa kwa kiwango fulani.
Katika kiwango kweli,
Ukasirika pia sana, iwe kwa jambo dogo. Si dharura ikuwe inamaanisha kuwa mtu fulani au jamaa fulani ana shida ya kiakili, la. Lakini kisa chenyewe kikifanyika mara kwa mara, mara kwa mara,
mara kwa mara inakuwa sasa ni shida.
mwishowe sasa inakuwa sasa ni shida.
Okay.
Mwishowe inakuwa ni shida.
Na katika hii Afrika yetu hizi shida za akili ni nyingi sana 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 sana, na si Afrika peke yake, bali hata nje ya Afrika watu wengi wanaugua, si?
Ndio. Ndio. Kote duniani, kote duniani.
Na pengine inaweza kuwa yasababishwa na nini mambo haya ya shida za kiakili?
Kinachochangia shida za akili, tunaweza sema kuna familia tofauti za sababu zinazochangia shida za akili.
Okay. Yaani makundi tofauti tofauti.
Familia ya kwanza, yeah, makundi. Familia ya kwanza tunaweza sema shida saikolojia,
Psychological problems yani.
psychological problems. Na kuna shida za kijamii, like social factors.
Aha.
Sawa?
Kwa hivyo hapo tukiangalia ni kwamba psychological ama za kisaikolojia ni za mtu binafsi, sio?
Inaweza kuwa ni binafsi, inaweza kuwa ni jamii.
Okay. Pengine unaweza tueleza zaidi kuhusu shida za kisaikolojia?
Sawa. Kuna umaskini. Umaskini ukiwa umethiri kupita kiwango wa maalum, kinakuwa ni shida. Kwa nini?
Kweli sana.
Akili inakuwa kwa hali ya tafakari.
Utakula nini, utavaa nini, watoto wataenda vipi shule?
Aiwa. Ikiwa ni umaskini, kuna njia mingi au njia nyingi za kutoka kwenye shida ya umaskini. Kuna wizi, kuna, lakini si suluhisho.
Kweli?
Si suluhisho. Hata ukiwa unaiba, tafakari zako zitakuwa, nitashikwa, sitashikwa, nilionwa, sikuonwa, bado si suluhisho. Lakini umaskini kupita kiasi, hiyo inaleta shida za kisaikolojia.
Inaleta shida za kisaikolojia. Kweli, yani kwa mfano mtu ni maskini sana, aketi aanze kufikiria pengine nitawezaje kuweka familia yangu katika hali bora.
Kumlisha mtoto.
Watoto pengine nao kama watano hapo, wote wako nyumbani, wagonjwa, hawajavaa, hawajakula. Ni kweli hiyo ni shida ambayo inaweza patia mtu stress sana tu na mawazo mengi ambayo yanaumiza kichwa.
Ndio.
Kwa hivyo kulingana na Daktari Akasha ni kwamba shida kama hizi zinaweza kukuletea shida ya akili, si ndio?
Ndio. Ndio, kuna kuwa na msongamano wa mawazo.
Yeah, inakuwa mengi aslan.
Msongamano wa mawazo inafanya kama wewe tuseme wewe ni mtu tegemezi, watu wanakutegemea. Ule msongamano wenyewe wa mawazo unafanya nini? Kama kuna njia au suluhisho, unaweza unasemaje? Unaweza fanya juhudi ndio uweze labda to create in touch, how do you call it?
Yani kutengeneza ama kujiletea.
Kutengeneza kitu. Kuna vitu tunaweza tengeneza, mwanzoni kinaanza kama fikra akilini. Lakini fikra hiyo ndio iwe kitu ambayo kinaweza guzika au ambayo kina faida. Nataka nini? Nataka mikono, nataka vifaa, nataka vile. Sawa? Kwa hali ambayo kuna msongamano wa mawazo, hayo mafikira yenyewe hawezi yapata.
Kweli, unapata shida kuyafikiria.
Hawezi yapata. Hawezi yapata. Ndio uweze labda kuleta hili na lile, uziweke pamoja ndio upate
Matokeo mazuri.
matokeo mazuri ama upate kujisongesha mbele vile. Sawa?
Tumesema hiyo ni
Hiyo sasa ni umaskini ambao unaleta mawazo na unaleta shida.
umaskini. Ndio. Na umaskini pia una vitu kadhaa vinalingana nao. Umaskini vile tumesema kwa mtu kuwa tegemezi.
Mhm.
Unalipa stima, unalipa maji, unalipa shule, chakula.
Chakula, nguo.
Ndio.
Mm.
Hiyo inakuwa ni shida.
Kweli.
Sawa?
Mm.
Katika hii kikundi cha sababu saikolojia au sababu za kijamii pia kuna kujitenga.
Kujitenga.
Kujitenga. Mtu anapata nafsi yake kija akiwa amekaa na watu ajisikia kuna raha. Na tulisema pale katika taarifa ya afya ya akili
Aha.
ni ule uwezo wa nini? Kufikiria, kudhibitisha hisia na tabia,
Na kuweza kuketi na kujadiliana na kubadilishana mawazo na watu.
kujadiliana na kubadilishana mawazo kwa njia nzuri.
Mm.
Kwa njia nzuri.
Okay.
Hii kujitenga yenyewe ni maradhi. Huku kujitenga kwenyewe ni maradhi.
Kivipi?
Kwa kizungu wanasema no man is an island.
Mhm, yani mja si hawezi kukaa peke yake.
Hakuna mja ambaye anasimama hivi kivyake akivunje chawa.
Kivyake, kidole kimoja hakivunji chawa. Aha.
Kujitenga yenyewe, ukipata wewe mwenyewe wajitenga na watu, unafaa uanze kujiuliza maswali. Mbona shida ni mimi ama shida ni wao?
Ni watu.
Na wakati mwingi unapata utasema shida ni wao. Huwa fine na mimi, huwa fine na mimi, huwa fine na mimi, huwa fine na mimi.
Lakini ukiangalia vizuri, shida inaweza kuwa ni ya mtu binafsi anayejitenga.
Ndio.
Nafikiri mambo kama yale toa nini, mtu tu ajisikie kujitenga ama kuna sababu.
Ndio. Kujitenga pia ni muhimu.
Okay, sasa utajuaje?
Huku kujitenga, ukiwa umejitenga sana unakuwa ni shida.
Okay.
Na pia ukiwa unaketi kwa watu sana pia ni shida. Ndio maana pale nikakwambia nini? Ni kama mambo ya stima. Kukiwa na ziada ama kukiwa na nuksani.
Inakuwa shida.
Ndio. Waingereza wanasemaje? Things have to be optimum.
Okay, kwa hivyo kwa wastani.
Wastani. Usikuwe na nuksani, usikuwe na ziada.
Wala ziada. Okay. Sasa kwa mfano mtu utajuaje kama wewe ni mtu wa yani shida kama wewe unataka kujijua kama mimi niko na shida. Utajuaje hii shida yangu imekuwa zaidi, imekuwa nuksani ama yani
Tutakuja hapo.
bado sio?
Hayo ni dalili. Hayo ni dalili.
Ah, basi sawa.
Hayo ni dalili. Sawa, tumesema upweke, kutengwa na jamii, sio?
Mhm.
Hiyo ni kujitenga. Kisha kuna kutengwa na jamii. Hii wewe mwenyewe umejitenga.
Mm. Kwa nini jamii itenge mtu?
Tamaduni, fikra mbalimbali.
Okay. Magonjwa pengine?
Kuna watu pia wana ile hofu wa ugonjwa. Na watu wengi katika jamii, ukiwaambia fulani fulani ana maradhi ya akili, kitu ya kwanza anafanya anajitenga.
Basi.
Kwa nini?
Anajiweka kando kabisa.
Au anasema wamerogwa, uganga, mashetani, majini, nikiketi kando yake nitapata majini.
Ana majini. Na hapo sasa mtu inaathiri akili mtu ukitengwa kama hivyo.
Inaathiri.
Unajiona kama mtu hufai.
Ukweli.
Na ni kweli.
Mwisho waleta nini?
Shida zaidi.
Aleta shida nini? Watu wanajua.
Ndio hivyo sasa eh?
Juu anakosa mtu ama anakosa jamii ama anakosa ukoo, watu ambao anaweza awaelezea shida zake.
Akatoa zile shida zake kutoka moyoni.
Jamaa, mimi siku tatu sijakula, jamaa mimi sijafanya vile. Ile kuongea kwenyewe, wacha bila hata ile kupatiwa pesa ama kupatiwa msaada, ile kuongea yenyewe inasaidia.
Inasaidia.
Moyo ndani wasikia umekuwa hafifu. Hii ndio kitu hasa sasa hivi inasumbua watu. Kwa nini? Unaambiwa magonjwa ya kiakili kwa kila watu wanne, mmoja wao
Anaugua.
hata kama haugui, kuna uwezekano wa kuugua mara maishani.
Baadaye. Kwa nini? Yaani kivipi? Yaani katika watu wanne, watatu wako sawa, mmoja ana shida.
Katika watu wanne, ndio.
Ama ataweza kuwa na shida baadaye katika maisha yake.
Ndio, ndio. Hiyo ni maana kuwa nini? Hiyo ni maana kuwa hali ya afya ya akili.
Magonjwa
Leo hii tuko mwaka
18.
2018. Tukirejea miaka 100 nyuma, afya ya kiakili wakati huo na wakati huu si sawa.
100. Yani tofauti
Mazingira yetu yenyewe sasa hivi yanatuathiri sana.
kivipi mfano?
Maji yenye tunakunywa, chakula yenye tunakula, wapata. Zamani unapata watu wakila ni kwa boma, sio?
Ile wanaketi wote kwa pamoja, wanakula wote kwa pamoja, raha
Wote, wote. Hiyo yenyewe ni baraka.
ni njia ya kuleta, na njia ya kuleta kila mtu pamoja,
Ina baraka zake. Watu kwa wakati pamoja, wanawake kwa sehemu huu, wanaume,
wanaume kivyao.
watoto pia waketi pamoja. Kuna ule furaha, bashasha, nini. Mtu mwenyewe akiwa anajihisi mwenyewe hayuko kamili, hayuko, hajisikii ni kama ule furaha uko pahali pake. Akipata na watu unasahau.
Kweli.
Ikiwa umeelezea mtu ama hujaelezea mtu, unapata yale shida yako.
At least, yeah, at least ile kuketi na watu, kuongea na watu, kuamiliana na watu vyema, vile wanavyocheka na wewe pia utapata sababu ya kucheka, vile wanavyoongea na utapata sababu ya kuongea, sivyo?
Ndio
Lakini saa hii kila mtu anakula kivyake, kila mtu ana nyumba yake kivyake, kila mtu anajipikia kivyake, anaishi maisha yake, anataka kuangalia Miss Independent na Mr.
shida kubwa. Ndio wana Mr.
Independent.
Independent ndio wanaita development ama wanasema ndio kusonga mbele.
Ndio kusonga mbele, lakini ina madhara, sio?
Ndio madhara kubwa sana.
Kama ulivyosema ya kwamba upweke. Na ni watu wengi siku hizi wanapenda kuishi maisha, wanasema nataka kuwa peke yangu, sitaki mtu aangalie maisha yangu, sitaki mtu aniingilie.
Ndio mazingira yamekuwa hivyo. Mazingira yamekuwa hivyo. Lakini hata kwa upweke wenyewe unapata watu wawili watatu wameketi ndani ya nyumba moja ama nyumba yenyewe, lakini kuna upweke.
Nyumba moja.
Mimi nakuona unaniona, tunatazamana, lakini hakuna kubadilishana.
Yani tunaonana tu, yani basi. Hakuna kuongeleshana, kama kuongeleshana maneno mawili matatu, kila mtu ashike shughuli zake.
Ndio. Inafika hali gani? Unapata watu wameketi pamoja ama mtu ameketi mbele yako. Akiondoka, ukiulizwa mfano Bi Nayla alikuwa amebeba nini ama alikuwa anafanya nini, nikamwambia mi wala sijui. Yaani yeye anajua kuwa Nayla alikuwa ameketi hapa, lakini hajui Nayla alikuwa na nani, anafanya nini, ameenda wapi, hiyo haijulikani.
Alikuwa anafanya nini? Ameenda wapi? Hana habari. Kweli.
Na pia kwa upande wa upweke unapata kuna watu akiwa na shida haezi jieleza, haezi kuja kuambia fulani fulani mimi niko na shida hivi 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 hivi. Ila kwa hali gani? Kwa hali atapata mtu amuulize, fulani ndugu yangu nakuona uko hivi na hivi na hivi na hivi, shida ni gani?
Na ndio hivyo, asipopata mtu kumuuliza swali kama hilo inakuwa kazi, sio? Inakuwa ni kama sasa basi.
Inakuwa sasa ndo mwisho wake sasa, mwisho wa maisha.
Wow. Okay, sasa na hayo kama tulivyoongea ni kwamba shida kubwa hapa ni katika upweke na katika umaskini ambao sahihi watu wengi katika bara letu la Afrika wanajiona kwamba huo ndio mtindo wa maisha, kwamba kuishi kivyangu, kuishi maisha kivyangu, sitaki mtu aniingilie maisha, ndio basi. Lakini kweli inaleta shida nyingi na ni lazima tuangalie hizi shida kwa urefu. Kwa sasa tutaenda kwa mapumziko mafupi, tutarejea baadaye. Usikae mbali.
Karibu sana tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Afya Yako, ambapo leo tunaongelea magonjwa ya kiakili, athari zake katika hii bara letu la Afrika na kanda ya Afrika Mashariki kwa hususan. Tulikuwa tumeshaanza kuongea kuhusu sababu ambazo zinaathiri ama zinaleta magonjwa ya kiakili tofauti tofauti katika bara letu la Afrika, na kwa leo tulikuwa tunaye mgeni wetu Bwana Ahmed Akasha ambaye alikuwa anatueleza zaidi, na pengine katika kumalizia katika sababu ambazo zinaleta hizi shida za kiakili, pengine moja tu ya mwisho kabla hatujaingilia katika aina tofauti tofauti za magonjwa ya kiakili.
Sawa, kwa sababu wakati tajaribu ni niseme kama nukta nukta, ndio.
Ufupishe. Okay, hakuna shida.
Pale kwa sababu za kijamii au sababu za kisaikolojia, kuna mambo ya mali. Mtu anapoteza mali, alikuwa na dhahabu, dhahabu imeibiwa. Kuna kifo, kufiwa kwa mama, kwa baba, kwa rafiki. Haya yote ni sababu ya maradhi ya kiakili, sio?
Inaleta shida.
Kuna sababu au kuna kundi nyingine, kundi ya sababu za kibiolojia.
Okay.
Sawa? Sababu za kibiolojia sana sana zinaathiri kina nani? Watoto.
Watoto wadogo pia wanaweza patikana na magonjwa ya kiakili.
Watoto ndio. Magonjwa ya kiakili yanaathiri mtu yoyote, maskini, tajiri, daktari, chokoraa wanasema, utamaduni zote, haijui dini, haijui rangi, haijui urefu, haijui upana.
Okay. Oh, akili ni akili.
Akili ni akili. So unapata watoto, shida inakujaje? Wakati wa mimba wa mama, baada ya miezi 9 kamilika, kuna kipindi cha toje birth delivery ya kujifungua.
Na kujifungua.
Wakati wa kujifungua, wacha hii sehemu anikueleze kwa Kizungu kisha nitarejea kwa Kiswahili. Pelvis, the pelvic girdle. Wakati wa kujifungua unapata kuna wanawake kunapatikana nini? Like it's actually really narrow.
Okay, yani hapa katika sehemu ya kiuno ambapo panafaa papanuke wakati wa kujifungua, hapa panuki ipasavyo.
Ndio. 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 Hata ikipanuka inakuwa ni kitu kidogo.
Kidogo.
Ndio. Mtoto kawaida anashuka kwa kichwa kwanza.
Kichwa kwanza ndio.
Sawa? Akishuka kwa kichwa kwanza unapata ule nafasi ni mdogo sana. So nini inafanyika?
Inaumiza kichwa cha mtoto.
Kichwa kinafinywa au kinabanwa. Kichwa kinabanwa.
Okay.
Kwa wakati huo hakutafanyika lolote.
Lakini baadaye
Asipoweza kushuka,
atafanyiwa upasuaji,
wanabadilisha jinsi ya kujifungua, ndio wanafanya upasuaji.
njia ya kujifungua
Lakini tuseme baada ya miaka 2, miaka 3, miaka 5, miaka 10, haijulikani, inalingana na mtu
na vile alivyo atakavyokuzwa
na vile alivyo, na hata ubongo wenyewe ulibanwa kiasi gani.
kiasi gani. Okay?
Sawa? Hii lakini inaathiri sana watoto. Hata asipokuwa tuseme katika kiwango cha maradhi au ugonjwa ya akili, utapata jinsi yake ya kufikiria au vile anavyoenda, vile anavyoandika. Kuna shida zingine nyingi zinafuata.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo litaathiri mtoto maisha yake yote kwa sababu ya kutoweza kutolewa kwa njia wow.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima mama mjamzito aweze kujiangalia vizuri anapojifungua, la sivyo ataleta shida.
Ndio. Ndio.
Okay, na pengine hizi shida zenyewe ni zipi? Pengine tuweze kujuza watazamaji shida zenyewe ni zipi hizi za kiakili?
Shida za kiakili kuna aina kadhaa.
Hivi leo niko na aina tano tuseme.
Okay.
Aina ya kwanza kuna kuchanganyikiwa.
Yani ile ujielewi, unachanganyikiwa tu akili.
Ndio.
Okay, ya pili.
Tutakuja hapo kwa hiyo dalili.
Okay.
Ya pili kuna uoga na au hofu.
Uoga na hofu.
Ndio. Aina ya tatu ambayo hata ilifaa ikuwe ndo aina ya kwanza, inahusiana na nini? Inahusiana na madawa ya kulevya na kunywa pombe kupita kiasi. Kitu cha ajabu ni kuna wataalamu ama kuna wanasayansi wanasema pombe kwa daraja fulani inasaidia kwa vitu kadhaa.
Yani katika afya yako.
Afya.
Lakini
Lakini kitamaduni, kidini kuna masala mengi. Katika masala ya magonjwa ya kiakili, pombe yenyewe inafaa kuwa nini? Inafaa kuwa mtu huyu ama jamaa huyu ananywa ile pombe kwa kiwango, si kiwango fulani, kiwango kupita kiasi.
kiwango fulani. Yani ile akipitisha, yani anakunywa sana ndio inaleta shida za akili.
Akipitisha ile kiwango ndo unapata sasa zile shida za kiakili zinazidi.
Okay.
Sio? Tunapata nini? Kuna magonjwa yanayoathiri hisia.
Hisia.
Hisia zinabadilika badilika.
Yani sasa umekasirika, una raha, ama
Ndio, kwa kizungu wanasema bipolar. Unapata ni kama kuna nafsi mbili ndani ya mtu mmoja.
mtu mmoja. Yani sasa anakuwa huyu,
Sasa yeye ni huyu, hivi anakuwa ni mtu mwingine.
mara anageuka na kwa mtu mwingine. Okay, hiyo ni shida.
Hiyo yote tutazipata wapi? Tutakuja kuziongelea zaidi wapi kwa dalili.
Okay. Sasa tuziongelee hizi dalili kwa kifupi,
Aina ya tano na ambayo ni aina sensitive.
ambayo yani muayana, yani mahsusi, yani sawa sensitive, ambayo inahitaji
Ndio, sensitive. It's very sensitive. Ni shida za kijinsia.
shida za kijinsia.
Ndio.
Yani ile pengine usijue kama yule ni mke ama ni mume, ama shida za kijinsia inakuwaje
Hiyo ni inaweza patikana kwa hiyo
katika hilo kundi.
hilo kundi. Lakini pia kuna shida za kijinsia, yani mwanaume kumridhisha mwanamke na mwanamke kumridhisha mwanaume. Sisi kama Afrika tunapata katika hizi masala za jinsia na watu hawaongelea haya.
Kwanza ni aibu sana kama una shida kama hizo.
Aibu sana. Aibu sana, aibu sana, aibu sana. Lakini shida inakuwa ni wapi? Kama ni mume na mke wake, inafaa watu wazungumzie haya masala.
Wakati chini waongee. Okay.
Ule kuzungumza wenyewe unapunguza shida mingi.
Shida, si ndio?
Kutozungumza unafanya nini? Bwana anaenda nje, bibi,
Naye pia anaenda nje kivyake, inaharibu ndoa, inaharibu
kuna shida, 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 shida. Ndio. Ile kuharibika kenyewe kwa ndoa. Hii sababu za kijinsia, tunaweza sema they are not direct.
Lakini yani ziko na mambo tofauti tofauti ambayo yatachangia katika kuleta shida za akili.
Zinachangia. Ndio, nachangia. Kwa sababu unapata hapa hii tunaweza sema ni shida ya kibiolojia. Lakini baada yake inakuja nini? Shida za kijamii, social factors.
Okay, yani sasa hapo inaanza biolojia, inaenda kijinsia, inaenda kijamii.
Ndoa inaharibika. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapo tayari hizo ni shida nyingi hapo za kiakili.
Exactly. So tunaweza sema nini?
Okay.
Kutoka pale mwanzo tulipoanza na taarifa ya magonjwa au maradhi ya akili, tukakuja hadi tukapata aina hizi tano, tukaona sababu za hizi maradhi. Iwe ni kundi hili ama kundi lile, ama iko ni biolojia ama iko ni saikolojia ama nini, yote yanapatana,
Na yote yanalingana katika kuleta shida za akili.
yanalingana. Huyu analeta yule, yule analeta yule, hili linaleta.
Okay, sasa pengine katika gonjwa la wasiwasi, pengine kwa kifupi tunaweza juaje ama ni dalili zipi ambazo mtu ana wasiwasi?
Sawa, kwa dalili, dalili zimegawanywa katika makundi matatu. Sawa?
Za zote ama za wasiwasi peke yake? Zote.
Ndio.
Okay. Ya kwanza,
Kuna dalili za kihisia, kuna dalili za kimwili na dalili za kiakili.
hisia, mwili na akili.
Sio? Sawa, tuanze na za kihisia. Dalili ni zipi? Unampata mtu amekosa raha, ameshika tamaa, hazungumzi, uelewa? Kwa njia nyingine unapata anahuzunika kila mara. Mimi Naila nikienda hivi nirudi nampata hali ni ile ile.
Hana raha.
Atabasamu afanye nini? Hali ni ile ile. Uwe daktari ama usiwe daktari, utaanza kujiuliza huyu jamaa shida yake nini?
Uko sawa wewe kweli kweli, tujiuliza maswali.
Sio? Hapo tumeongelea kukosa raha, sawa? Kwa hiyo raha mwenyewe unapata mtu pia akiona raha kupita kiasi
Kila wakati
kila wakati, pia kuna shida. Hauhuzuniki, hauhisi. Kuna watu unaambia fulani alifariki, anakuambia walai, sawa.
hasira,
Hakuna ile kuathirika na mambo.
yani kila kitu kwake,
Hathibitishi hisia, hathibitishi tabia.
wala hawezi kuamiliana na watu vyema katika kubadilishana mawazo. Okay. Aha. Pengine katika dalili ya pili
Dalili ya pili, kiakili. Kabla tuje kwa kiakili, nataka nikupate mfano kadhaa hata kwa hizi dalili za kihisia. Tumesema raha, tumesema karaha, pia kuongea. Kuongea ni jinsi ya kuwasiliana au ni njia ya kuwasiliana. Ukiongea sana kupita kiasi, wataalamu pia wanasema kunaweza kuwa na shida. Niulize vipi?
vipi?
Nimeketi na watu kadhaa nikapata kufahamu kuwa unaweza pata mtu anaongea, niongee sana, but there's nothing they're actually really saying. Sijui kama wanipata.
Nakuelewa yani,
Anaongea kwa ajili ya kuongea,
lakini hakuna chochote yani la maana analosema.
lakini ukijaribu kupata maana au kitu ambacho kina faida kutoka yale maneno ambayo anasema, unapata labda nisba ya asilimia 5, 6.
Afya. 5
Hiyo ni njia indirect.
ya kuonyesha kwamba uko na shida ya kiakili
Si shida ya kiakili. Huyu jamaa ana shida ndani yake inamwathiri,
ambayo inamfanya ongea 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 ongea, lakini hakuna jambo la maana
lakini anashindwa
kuji express ama kusema kwamba kuna shida ya kiakili.
kujiexpress.
Okay.
Lakini kama wewe ni mtaalamu ama kama wewe ni mtu ambaye umesomea
Saikolojia
saikolojia, kumwangalia tu ule kabla yeye kunena ama kusema nina hivi nina hivi,
utajua
hapa tumesema hizi ni nini? Dalili za kihisia. Wewe mwenyewe utahisi kuwa huyu mtu fulani
kuna shida.
hayuko timamu, hayuko sawa.
Okay.
Hata kwa hii kihisia, kuna mtu tena kumuuliza nini mbaya, yeye ashaamini ndani yake, mimi shida zangu ni zangu na zangu pekee. Sasa mtu kama yule kumsaidia ni vigumu.
Sana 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 sana.
Ni vigumu. Vigumu sana kumsaidia. Ndio dalili za kihisia.
Kihisia.
Kujitenga nini yote yanapatikana dalili za kihisia. Tunapata kwa dalili za kiakili. Dalili za kiakili vipi?
Niambie ama tueleze watazamaji katika dalili za kiakili.
Sasa hivi sisi huu ni shughuli, sio? Wakati huu ni wakati wa shughuli, sio? Kuna umakini, kuna taratibu, kuna jinsi ya kuongea, kuna jinsi ya kusema.
Jinsi ya kufanya mambo yako.
Kwa Ukipoteza huo uwezo
Inaleta shida.
wa kumakinika, kuleta ule unaitwaje, kumbukumbu wa mawazo
Ili uweze kujipanga vizuri katika mambo yako vinafaa kufanyika.
au venye vitu vinafaa kufanyika. Ukipata hawezi fanya hayo mambo mawili matatu kwa taratibu, inamaanisha kuna shida. Hiyo ni dalili. Kuna mwingine utapata hafanyi ni juu hataki kufanya. Umpige, umlazimishe, afanyi. Lakini mwingine
Anataka kufanya lakini ndio hivyo ameshindwa kabisa.
anataka kufanya lakini hawezi, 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 hawezi.
Kweli hapo patakuwa pana shida ya kiakili.
Hiyo yote lakini dalili. Lakini hata kwa hizi dalili unapata dalili moja haimaanishi ndio,
Una shida ya kiakili tayari. Lazima kuwe na kama dalili mbili ama tatu
ndio, ndio, ndio. Unaona? Kando na mambo ya kumbukumbu, kiakili kuna kusikia masauti
ambazo haziko,
ambazo haziko, kuona vitu ambavyo haviko.
havipo.
Ukitazama runinga ama ukiwa unasikiliza redio, yale maneno yanayozungumziwa pale katika runinga au katika redio, unahisi huyu jamaa mbona ananiongelea mimi? Mimi namfanyia nini? Ama huyu jamaa anajua kutoka wapi? Ili unajishuku ile kupita kiasi.
Okay. Okay.
Wapata? Na tukiangalia unapata ule redio unaongea maneno kawaida.
Mambo ya kawaida tu.
Yeye hakujui. Ukifungua ile redio asubuhi, ufungue usiku, mchana, utapata ni labda ni yule yule mtu ama mtu tofauti, lakini mawaidha ni yale yale.
Mtu tofauti
Ule kujishuku, ule pia ni nini?
ni shida.
Wasiwasi. Unaweza kuwa una uhusiano na mambo ya uganga na nini na nini na nini unafanyika. Kando na mambo ya uganga, binafsi mimi napatana na watu ambao wameugua maradhi ya kiakili, lakini kwa nini? Mambo ya mapenzi, amependa msichana sana akamwacha.
Mapenzi kwa hivyo pia yanaleta shida za kiakili.
Naam. Naam.
Okay. Ile ni jambo ambalo pengine linahitaji ufafanuzi katika mapenzi na jinsi ya kupenda na jinsi ya kutoleta shida za kiakili. Maana yake mapenzi yanaathiri kila mtu jamani. Lakini sawa, pengine tuangalie katika dalili nyingine
Dalili za kimwili.
za kimwili. Kivipi kimwili?
Juzi naongea na mtu ananiambia nasikia nimechoka, nasikia nini. Ukimuuliza lakini umechoka umefanya nini? Ananiambia wallahi sijafanya kitu. Yaani nachoka tu yani. Mabega, shingo, sijui mgongo.
Hivyo tu.
Unapata una uchungu, kuumwa na kichwa. Ukienda hakuna sababu, yani hakulima shamba, hakupanda mlima.
Bila sababu, yani yatokea tu.
Hata tuseme akitumia juhudi ile ndogo kabisa, bado unapata anataabika. Akienda hospitalini hakuna kitu, hakuna malaria, hakuna typhoid, hakuna maradhi, hakuna.
Hakuna maradhi yoyote ambayo yanamwathiri.
Lakini yeye hajisikii ako nafuu.
Yuko sawa.
Anaumwa kila mahali.
Okay. Okay.
Hapo hapo pia kwa dalili za kimwili unapata mtu alikuwa tuseme mwanariadha, anapenda kucheza mpira, anapenda kufanya nini, anapenda kufanya nini. Kidogo
Akaumia.
hajaumia, unapata ile juhudi ambayo alikuwa anatumia pale awali. Unajua pia ule riadha pia inataka nini?
Nataka kujitolea, kujicommit kwa kwamba nitafanya hiki kitu kwa moyo wangu wote.
Kujitolea. Ndio, ndio. Alafu kuna ile like unasema commitment. Unaenda leo, unaenda kesho, unaenda siku inayofuata.
Kila siku.
Unapata tuseme kwa ule mazingira Wa riadha kwa mfano yule ni kocha na ule ni mwanariadha. Pale pale ndani unapata kuna wale madaktari wa magonjwa za kibinafsi au magonjwa za akili.
Za kiriadha.
Utapata jamaa huyu tukiwa mazoezini anaweza kimbia masaa mawili bila kusimama.
Yawezekana masaa mawili bila
Masaa mawili bila kusimama. Ni mfano tuseme, masaa mawili bila kusimama, ako sawa. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mwezi wa nne unapata alikuwa anakimbia masaa mawili, imekuwa ni saa na nusu, saa na robo. Alikuwa anakuja kutoka Hamisi mpaka Hamisi. Sio? Unapata sasa mtindo umebadilika.
Napungua.
Kutoka Hamisi mpaka Hamisi anakuja mara tatu.
Okay.
Hizi ni signs, dalili. Mtu anafaa masala haya yasikupite. Rafiki yako, you have to be very keen.
Ndugu yako.
Unaona? Kwa sababu si kila mtu anahisi yale ambayo yanamtendekia. Mimi napata na watu anaweza ona yale ambayo yanakufanyikia wewe,
Lakini wewe mwenyewe bado hujajua kama inakutokea.
lakini yeye mwenyewe haoni kile inamtendekea. Ama unapata kwa hali gani mtu anajitenga ama ana maumivu vile wanasema, si maumivu ya ugonjwa, maumivu yani mwili ama kile.
Mwili
Yeye hawezi kuelezea, lakini akikuona una shida anahisi mtu fulani ana shida na atakuja akuulize kuna shida gani ama nini inaendelea.
Akuulize. Okay.
Note, yeye haulizi, hasemi, lakini akiona mtu mwingine anahisi yake, anajua huyu mtu fulani anafanyikiwa hivi na hivi na hivi na hivi, anatakuja akusingizie hivi si vizuri, na usipopata msaada utafanyika hivi na hivi na hivi.
Anajua kwamba ana shida. Lakini yeye mwenyewe zile zake hajui kuzisema wala hajui kwenda kuambia mtu mwingine. Hapo pana shida. Sasa lakini katika hizi shida zote ambazo tumeziongelea, tukaangalia dalili zote ambazo mtu unaweza jua ama dalili tu chache ambazo unaweza jishuku kwamba pana shida ya akili. Pengine yapo madawa ambayo yanatibika mambo kama haya, ama basi ndio hivi ukiwa nayo ndio uko nayo maisha yako yote?
Madawa yapo. Madawa yenyewe pia yanapatikana kwa, tusemaje, aina tofauti. Kuna madawa sindano, kuna madawa tembe.
Za tembe. Okay.
Pia kuna tuseme uuguzi wa kidini.
Aha, ambao watu wengi ndio wamekimbilia kuliko madawa ya hospitali
Ndio, ndio, lakini si kila hala ya maradhi ya kibinafsi au ugonjwa wa kiakili unatibiwa na
na mambo ya kidini.
mambo ya kidini.
Lazima tuweze kwenda kuangalia hospitali.
Vipi hata masala ya kidini yanahusiana nini? Masala ya imani
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi, yani tukiangalia tu kwa mukhtasari ni kwamba magonjwa ya kiakili yanatibika na mtu unaweza hospitali na ukatibiwa.
yanatibika, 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 lakini si watoto wanatibika,
Magonjwa gani yanatibika?
si magonjwa yenyewe, watu binafsi.
Oh, yani ile kutaka kutibika wewe mwenyewe.
Kuna mtu anapatiwa madawa, anaanza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ako sawa, lakini ndani yake anajiambia mimi si mgonjwa.
Kwa hivyo hataki kutibiwa.
Yale madawa anafanya, anachukua yale madawa ameze, ile hali inarejea tena vile ilivyokuwa kutoka mwanzo,
Anayatupa vile vile ilivyokuwa. Okay, hiyo tayari hapo ni shida. Na mpenzi mtazamaji, kusema tu ule ukweli, afya ya akili ni muhimu sana. Kama alivyosema daktari wetu Akasha leo katika studio ni kwamba afya bora ya akili, yani akili bora ni afya bora, afya bora ni akili bora, na lazima uwe na mwili mzuri na afya bora katika mwili wako na katika akili yako.
ndani ya mazingira bora.
Na ni lazima jamani tuweze kuangalia kwamba Magonjwa ya kiakili si mwisho wa maisha, na magonjwa ya kiakili sio kwamba unafaa umtenge mwenzako. Huo ndio wakati ambao anahitaji usaidizi zaidi. Lakini katika Afrika yetu jamani, tuweze kujizidisha katika kusaidia watu zaidi. Tutaweza kuongea zaidi katika mitandao tofauti tofauti, na pia tutaweza kuongea zaidi katika wiki zijazo kuhusu magonjwa tofauti na zaidi pia katika magonjwa ya kiakili. Mimi nilikuwa wenu Naila Khamis, leo tukiongelea mada ya afya ya akili. Ramadhan Karim, som makbul.